Tupo katika usajili. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kongo kuibukia Msimbazi. Kadima Kabangu, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kongo na klabu ya Motema Pembe, amesema kuwa yupo tayari kujiunga na klabu ya Simba. Kadima ndani ya ligi kuu ya Kongo amefanikiwa kutupia mabao 9 katika mechi 16 na ametupia mabao 3 katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Nyota huyo amesema kuwa hana mkataba na klabu yake, hivyo yupo tayari kujiunga na Simba baada ya kuwasiliana na kocha mkuu wa Simba Didier Gomes Da Rosa. Kabimba amekuwa akifanya poa sana katika timu hiyo ya Motema Pembe kama nilivyokuambia hapo kwamba ameweza kufunga goli 9 katika mechi 16 ambazo ameweza kucheza, na pia katika kombe la Afrika la shirikisho ameweza kufunga magoli 3 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo amesema yeye yuko tayari kurejea, yuko tayari kujiunga na klabu hiyo ya Simba wao wekundu wa Msimbazi baada ya kuzungumza na kocha wa timu ya Simba Sport Club Didier Gomes Da Rosa. Sasa tusubiri kuona wino unamwagwa lini atakuja nchini na kuweza kumwaga wino. Lakini kumbuke Simba pia amekuwa akimwania mchezaji kutoka pale Kongo, anacheza timu ya taifa, na huyu ni mchezaji anacheza timu ya IC Victor, anaitwa Djuma Shabani, ambaye mazungumzo yao anaendelea vizuri, lakini kabla ya hapo Simba aliweza kuzungumza naye na baadaye Shabani aliweza kuumia katika majukumu ya timu ya taifa, so Simba aliamua kuachana naye, wakaamua kusubiri kwamba apone majeraha. Sasa swala lingine ni kwamba baada ya kusubiri Yanga nao wakaonesha interest ya kumsajili mchezaji huyo Djuma Shabani. Baada ya Simba kusikia Yanga anamsajili mchezaji huyo na akawasiliana na wakala wa mchezaji, wakala wa mchezaji akasema ni kweli Yanga wamekubaliana nao, lakini bado hawajalipa pesa na kuweza kufanya mambo mengine ya kimkataba. Simba imeingilia kati, nataka kumchukua tena mchezaji huyo. Kwa hiyo ni vita ya usajili msimu huu. Sasa Simba sijui kama itaweza kumchukua huyo Shaban au inaweza kumchukua huyu Kabanga kutoka pale pale nchini Kongo. Na pia tetesi zingine ni kwa Simba mchezaji wao mzuri Perfect Chikwende huenda akaondoka msimu huu, na hatujapata tetesi yoyote kama anaweza akaingia au akacheza katika klabu za hapa Bongo. Na pia kuna tetesi kuwa Kagere anaenda katika klabu ya Yanga. Hilo nalo ni swala ambalo linafukuta, lakini hatuna ushahidi wa kutosha kama kweli Kagere anaweza kujiunga katika klabu ya Yanga. Na pia mchezaji wao mwingine Francis Kahata naye anaondoka kuelekea, anaweza kajiunga na klabu ya kule Sudani. So anaweza kajiunga na El Merreikh nchini Sudani. Na pia tumeona pia mchezaji wao mwingine Ajib anaweza akajiunga na Yanga ama na Jangwani hao, lakini hizo ni taarifa ambazo ni tetesi tu, hazina uthibitisho wowote, lakini hivyo ndivyo ilivyokaa. Huenda Ajibu akaondoka msimu huu kwa sababu Ajibu hana nafasi katika kikosi cha Didier Gomes Da Rosa. Lakini pia Ajibu amekuwa hana msimu mzuri, hata akiingia uwanjani performance yake imekuwa ikishuka. Hata hivyo vyanzo mbalimbali vya habari vinaeleza kwamba Ajibu alitakiwa atolewe kwa mkopo katika klabu ya Namungo na aliweza kukataa, aliona bora aweze kubaki bench katika timu ya Simba. Kwa hiyo Ajibu tumekuwa tukimuona pia hata mechi ambazo Simba inasafiri kwenda mkoani, Ajibu alikuwa haonekani kwenda mkoani kuja kucheza, ila alikuwa anaenda katika mechi za kimataifa kwa sababu tayari tiketi zitakuwa zishatengenezwa, zishalipiwa. Yes, kwa hivyo so hiyo ni mambo ya usajili, lakini tutakuletea update muda si mrefu tunapokuwa tunazipata kuhusiana na usajili ligi kuu, hasa Simba na Yanga wanamleta nani, anatoka nani. Na bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu kabisa issue ya Kagere kwenda Yanga, na tutakuletea update yake moja kwa moja hapa Real Media. Kwa habari kama hizo usisahau kusubscribe, like na comment na kushare. Bye bye.